Ya pili sasa ni madhambi kama kufanya wizi, magendo. Hiyo sitaharibu. Ya tatu ni kufanya kinyume.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa TV ya kupendwa Halaal Charity TV, karibu tena ndani ya kipindi chako pendwa cha Waijua Dini Yako, na leo hii tuko area ya Makupa ndani ya Mombasa, na swali la leo linaangazia mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao uko mbele yetu. Swali lenyewe ni je, nitajie mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu saumu ya yule aliyefunga. Ungana nami tukipata majibu kutoka kwa wakazi wa mtaa kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Majina ya nani mzee?
Kwa jina naitwa Ali Rashid.
Ali Rashid. Katika kipindi chetu cha Waijua Dini Yako, swali la leo ni nitajie mambo matatu ambayo yanaharibu ama kuvunja saumu ya aliyefunga.
Ni kula alafu na ni rahisi, ni kula, ni kuzungumza urongo, ni kufanya mambo ambayo yanaharibu ile saumu, sio? Kuzungumza urongo, kusengenya na kula kwa makusudi.
Majina yaitwa nani?
Majina naitwa Swabri Suleiman.
Sabri, katika swali letu la leo ni nitajie mambo matatu ambayo yanavunja ama kuharibu saumu ya aliyefunga.
Kitu cha kwanza ni kama kuangalia picha mbaya. Kuangalia picha kama vile kuangalia wasichana kwenye picha ama. Swali la pili ni kama kuongea maneno ambayo hayafai. Mfano wake kama kusengenya mtu nini ndio haifai. La tatu ndio lanishinda sasa.
Niko na swali leo, swali na zawadi kuhusu Ramadhani. Je, nitajie mambo matatu ambayo yanaweza kuvunja saumu ya mtu ama kuiharibu saumu ya aliyefunga.
Okay, la kwanza najisi.
Najis.
Ndio. La pili labda kula kabla muda bado. La tatu mjomba, labda kama mgonjwa vile. Ndio.
Ama mgonjwa vile. Umepata moja kati ya tatu, umejaribu sana.
Naitwa Jumaa.
Juma, swali la leo ni nitajie mambo matatu ambayo yanavunja ama kuharibu saumu ya mtu aliyefunga.
Mambo matatu au moja hapo ni kwenda kinyume cha saumu, kufanya matendo mabaya kama zinaa, alafu nyingine zinaa, alafu nyingine na mambo mabaya mabaya yale ambayo sio hayastahili kwa Kiislamu, kutendea mwenzako mabaya. Mfano kama vile wewe uko kwenye ndani ya mwezi wa saumu kumtendea mwenzako yale ambayo hayastahili mabaya, kama kumtukana mwenzako, kupigana na mwenzako, ambapo ya tatu hapo ya tatu hiyo ndo kidogo nimegafulika kidogo.
Leo kuna swali na kuna zawadi kubwa hapa. Swali linasema ni mambo gani ama nitajie mambo matatu ambayo yanaweza kuvunja saumu ya mtu ama funga ya mtu.
Moja yenye naweza sema ni watu wapendane, watu wapendane, watu wapendane.
Watu wapendane.
Ingine ni mfungo, si mfungo ambao Ramadhani.
Mambo matatu ambayo yanaweza kuvunja ile mfungo ya mtu.
Ni ngumu.
Hata mambo
Mambo matatu ambayo yanaweza kuvunja saumu ya mtu, ile funga ya mtu. Mtu akiwa amefunga akifanya mambo matatu,
Ya kwanza ni matusi.
tusi,
Sinde. Kutusi mtu ukiwa umefunga sasa unajua hapo ume.
Ya pili sasa ni madhambi kama kufanya wizi, magendo. Hiyo sitaharibu. Ya tatu ni kufanya kinyume na mfungo pia. Kuruka kufunga.
Nitajie mambo matatu ambayo yanavunja ama kuharibu saumu ya aliyefunga.
Mambo matatu.
Naam.
Ya kwanza kutamani mwanamke. Ya pili ni kumeza kunywa maji. Ya tatu umesema mambo matatu, si ndio? Ya tatu kosa kuswali.
Sawa, kosa kuswali. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Mohamed Nur.
La leo katika kipindi chetu ni nitajie mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu saumu ya aliyefunga.
Ya kwanza ni kuongea uongo. Ya pili labda utamani mwanamke, yani kutamani. Ya tatu ni labda kusengenya mtu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Jina unaitwa nani my brother?
Twa Salim.
Salim, katika kipindi chetu cha Waijua Dini Yako tuko na zawadi hapo ukipata swali la leo. Swali la leo ni nitajie mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu saumu ya aliyefunga.
Ukitokwa na manii, mfano kama umekula, hiyo inaharibu saumu. Kutoka na manii na kutumia lugha mbaya inasababisha pia ikafikia kuharibu saumu. Yeah.
Mashaallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Penzi mtazamaji, tumeweza kufikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Waijua Dini Yako, na swali la leo lilikuwa ni taja mambo matatu ambayo yanabatilisha ama kuvunja saumu ya aliyefunga. Na jibu la leo, miongoni mwa mambo ambayo yanavunja saumu ya mtu ni kula kwa makusudi ama kunywa kwa makusudi, na vile vile kujamiana ama tendo la ndoa wakati wa mchana na nyinginezo. Nimekuwa wako Al-Akh Yusuf Musa, na nyuma kamera amekuwa ndugu yangu Hassan Adam Yusuf. Tupatane wiki ijayo.